Wote niombe radhi kidogo, tulichelewa kidogo sababu na shida kidogo ya afya. Asante, maana ndio maana hata sauti unaona leo itabidi niedit kidogo kwenda kwenye umma. Ni kwamba mchakato ulishaanza tangu tarehe 15 mwezi wa 6, na tarehe siku hiyo tulitoa notice of election kwa mujibu wa kanuni za uchaguzi ambayo inasema notice ya uchaguzi inapaswa kutolewa kwa umma ndani ya siku 60 kabla ya tarehe ya mkutano mkuu. Kama ambavyo tulisema awali kwamba mkutano mkuu umepangwa kufanyika tarehe 16 mwezi wa 8 mwaka 2025 jijini Tanga. Sasa baada ya hapo tulitoa ratiba ya matukio kwa mujibu nao wa kanuni namna tutakavyokwenda. Hatua ya kwanza, wajumbe mbalimbali ama wanachama mbalimbali ama watu mbalimbali walijitokeza kuchukua fomu, na nafasi zinazogombewa jumla ziko 7, kwa maana kwamba nafasi ya urais ni nafasi moja na nafasi za wajumbe wa kamati tendaji 6 kulingana na zile zoni ambazo ziko 6. Sasa katika mchakato huu waliochukua fomu jumla kwa nafasi zote walikuwa 25. Kwenye urais kulikuwa na wagombea 6, na upande wa wajumbe wa kamati tendaji kulikuwa na wagombea 19. Tumefanya zoezi letu hili la usaili kuanzia tarehe 1, tarehe 2 na tarehe 3. Katika watu ama wagombea 25, wagombea 22 walihudhuria kwenye usaili na wagombea 3 hawakuhudhuria kwenye usaili. Sasa kwenye upande wa wajumbe wa kamati tendaji waliohudhuria sasa kwenye usaili walikuwa ni watu ama wagombea ama watiania 17. Katika watiania 17, watiania 10 wamekidhi vigezo vya awali vya kufuzu kuingia kwenye uchaguzi wakisubiri mchakato wa rufaa ama mapingamizi ambao ndio utakaofuata baada ya leo. Kwa hiyo wagombea 7 waliobaki walikuwa na mgogoro na kanuni za uchaguzi, walikuwa na mgogoro na kanuni za nini? Kwa maana nyingine hawakukidhi sifa Yaani kanuni ndio zimeweka sifa, si ndio? Kwa hiyo kama huna sifa, maana yake ni mgogoro kati ya wewe uliyogombea na kanuni ambazo zimesema lazima uwe na hizo sifa. Na bahati nzuri kwenye taarifa yetu hii tumeweka hizo sifa ziko kwenye kanuni gani ambazo umezikosa. Sasa huu ni mchujo wa nini? Wa awali. Unajua katika muundo wetu huu kuna kamati ya uchaguzi. Kamati ya nini? Ya uchaguzi. Alafu kuna kamati ya rufaa. Kamati ya nini? Ya rufaa ya uchaguzi. Sasa kama mtu hakuridhika na maamuzi ya kamati ya uchaguzi, ana haki ya kukata rufaa kwenda kwenye kamati ya rufaa ya nini? Ya uchaguzi, ambayo nayo inatakiwa ifanye kazi yake ndani ya siku 6. Baada ya mchakato wa kamati ya rufaa ya uchaguzi kukamilika, wataturudishia majina. Kama kuna mtu tulimuonea atarudishwa. Kama tulifanya sahihi watasema kamati ilifanya sahihi. Wakishaturudishia ndio tutatoa majina ya mwisho sasa kwamba hawa ndio wanakwenda kupigiwa kura kwenye mkutano mkuu. Upande wa urais wagombea walikuwa 6. Katika wagombea 6 mmoja hakuja, kwa hiyo walibaki 5. Kwenye hao watano, wanne wana mgogoro na kanuni za uchaguzi, sifa ambazo zipo kwenye kanuni ya 9, kanuni ya 10 na kanuni ya 11 ya kanuni za uchaguzi za shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF za mwaka 21. Na mgombea mmoja amekidhi hivyo vigezo vyote. Kwa hiyo yeye hakuwa na mgogoro na kanuni za uchaguzi. Lakini kwenye usaili huu yako mambo tuliyabaini. Mfano, ukisoma kanuni ya 10 kanuni ndogo ya 3, ukigombea inatakiwa zile wajumbe ambao ni wanachama wa TFF wakusaidie fomu. Mfano, kama unatokea kwenye chama cha wachezaji wa zamani, wanatakiwa katibu wa kile chama akusainie tu fomu kwamba anakutambua. Au kama umetokea kwenye klabu fulani, basi klabu ile husika ikusainie tu inakutambua. Yuko mgombea mmoja ameshakuwa kiongozi katika timu fulani kubwa kubwa hapa nchini. Timu yake ambayo imekuwa mkubwa kiasi kwa miaka kadhaa, walishindwa kumsainia tu fomu ya kumtambua au kumtambulisha. Yuko mgombea mwingine ni mchezaji wa zamani na ni mwanachama wa chama cha wachezaji wa zamani. Chama anachotokea Chama anachotokea walishindwa kumsainia kwamba wanamtambua. Sasa kuna watu wamekuwa wanachanganya kazi za kamati na kazi za mkutano mkuu. Kwa nje kuna mawakili jamani. Kuna mawakili huko nje. Sasa sio kusema wapi? Ukisoma katiba ya TFF, chombo kikuu cha kubadilisha katiba za TFF na miongozo mbalimbali ni mkutano mkuu. Ni mkutano mkuu wa TFF. Lakini mawakili wanaleta malalamiko kuhusiana na kanuni kwenye kamati ya uchaguzi. Sio kazi yetu. Lakini wasema kuna mawakili tena wakuja kabisa kavaa koti lake, anakuja hata kuongea na sie. Bwana mkubwa umekosea mlango. Hiyo hoja mlango wake ni mkutano mkuu. Kama imetokea kwenye klabu 16 za ligi kuu ni wajibu wa mkutano mkuu. Walete kwa utaratibu unaohusika, walete kama ajenda, mkutano mkuu kafanye kazi yake. Sasa kuna watu wanataka mawakili hao wanataka kamati ya uchaguzi ikafanye kazi ya mkutano mkuu. Kama hiyo haitoshi, kuna mawakili watano wasikia ameandika barua sikwenda BMT. Sasa ukisikia wanavyoongea sasa utasema wana mambo ya maana ya msingi. Jibu langu kwa yale mambo yao, wakasema ibara ya 14 ya katiba ya FIFA. Ibara ya 14 ya katiba ya FIFA marekebisho ya mwaka 2024. Ibara ile inasema hivi: wajumbe ambao ni wanachama wa FIFA, wanachama wa nini? Wa FIFA. TFF ni wanachama wa nini? Wa FIFA. Watafata maelekezo ya FIFA, watafata katiba za FIFA, watafata miongozo ya FIFA, watafata maelekezo na hukumu ya vyombo vya rufaa vya FIFA, watafata hukumu za kasi na mambo mengine. Na ukisoma katiba tena ya TFF, kule nyuma kuna declaration, tamko la TFF kwamba litakuwa linatii kufuata maelekezo ya FIFA. Sasa kwa wale wasiojua, kile kifungu cha endorsement wamekikopi kutoka FIFA. Yaani neno neno kwa neno FIFA statute ndio inazungumza vile, na huku TFF na vyama vingine duniani vinatakiwa kufuata katiba ya TFF, haiwezi kwenda kinyume na katiba ya nini? Ya FIFA. Katiba ya CAF haiwezi kwenda kinyume na katiba ya FIFA. Sasa mambo unachukua sera ya michezo, hujasoma FIFA statute inasemaje, ambao ndio ni mpira wao, hujachukua CAF statute inasemaje, ambao ndio ni mpira wao, Hujachukua TFF kujua kile kipengele kimetoka wapi, unatengeneza taharuki, labda kwa sababu unataka umaarufu tu. Kwa hiyo niwaambie mawakili wakasome, wakasome na waache kukurupuka. Sio kusoma tu, kuelewa. Hilo la kwanza. La pili, kamati pia ilipokea pingamizi kutoka kwa mtendaji mkuu wa klabu ya Yanga, ndiye aliyesaini pingamizi. Sasa kanuni zinatutaka, maana kuleta pingamizi kwa anayepingwa, si ndio? Kanuni zinataka waje watu wangapi? Wawili, aliyepingwa na anayepinga. Sisi tunasimama kama mahakama hivi. Na pingamizi lilikuwa dhidi ya Wallace Karia. Tulimuita Karia, alikuja, na yeye tulimuita aje, hakuja. Sasa kanuni zinataka aliyeleta pingamizi aje mwenyewe, sio wakili wake, aje mwenyewe. Ndio kanuni zinazotaka. Sasa hii kesi nayo ngumu? Hii sio ngumu. Tulimpa fomu tu bwana, chukua. Aliyesaini nani? Mtendaji mkuu wa Yanga. Ni wewe? Hapana. Hata sifa tu ya kusikilizwa hana. Sababu sio alileta nini? Sio alileta pingamizi. Lakini niwaambie tena wale mawakili watano, mpira una taratibu zake. Kwenye mpira hata walalamikaji wana sifa. Yaani ili ulalamike, ili kwa nini ulalamike kwenye mchakato wa uchaguzi lazima uwe na sifa. Cha kwanza, uwe ni memba wa TFF. Memba wa TFF. Na memba wa TFF wana makabila haya matatu. Memba wa kwanza ni vilabu 16 vya ligi kuu, ambao hawa wajumbe wao wenye viti wanapiga nini? Wanapiga kura kwenye mkutano mkuu. Memba wa pili ni vyama vya mpira vya mikoa, ambao wao huwa wanatoa jumbe ngapi? Wawili kwenye mkutano mkuu, mwenyekiti na mjumbe wa mkutano mkuu. Memba wa tatu ni zile affiliated associations za TFF tano: chama cha wachezaji wa zamani, chama cha madaktari wa mpira nini wa miguu, chama cha mpira wa wanawake, alafu tuna chama cha waamuzi na chama cha makocha, ambao hawa huwa wamewapiga kura watatu watatu kwenye mkutano mkuu. Hawa ndio wana sifa za kulalamika huko, sio kila mtu anakwenda. Ndio maana ile kauli mtu wa mpira lazima ujue haya mambo. Sasa kushangaa wewe wakili hata haya mambo huyajui. Kwa hiyo hata kule kwa msajili, msajili hana haki ya kuwasikiliza kwa sababu hawatokani na hivi vitu. Wakasome sheria, na sio kusoma tu, wazielewe. Baada ya kusema hayo, Tutatoa press, mtaiona, tutawapeni taarifa ipo. Hii hapa sio siri. Tutakuwa tubandike hii. Hii hapa. Tutabandika na tuwapeni kopi kwa ajili ya ripoti, mtaona. Kwa hiyo kwenye upande wa urais ambaye hana mgogoro na kanuni ni ndugu Wallace Karia. Wale wagombea wanne wana mgogoro na kanuni, sio na kamati. Wana mgogoro na kanuni, yaani kanuni zimetungwa zimeweka sifa. Kwa maana nyingine hawana sifa kwa mujibu wa nini? Wa kanuni. Kwa hiyo wale wana ugomvi na kanuni. Kwa hiyo wa kamati tendaji katika watu 17, 10 hawana mgogoro na kanuni. Kwa hiyo hao ndio wamepita kwa ajili ya mchujo wa kwanza wa awali, tukisubiri matokeo ya rufaa kwenye kamati ya rufaa ya uchaguzi. Ukiona mapingamizi, inawezekana sisi tumekosea. Umeona eh? Sababu sisi pia wanadamu, au mtu anahisi tumemuonea, ana haki ya kukata nini? Rufaa, ili na sisi tukajitetee. Na sisi utetezi rahisi tu jamani, hizi kanuni zimetungwa na mkutano mkuu wa TFF. Kwa hiyo sisi TFF imetoa kanuni tumezisoma hizi hapa. Hatukumuonea mtu kwa mambo ya kutoka kichwani. Kwa hiyo bana, huna sifa kwa mujibu wa kanuni, tumemaliza.